Saizi daktari.
Salama salama, karibu.
Yaani mi dokta siumwi, ila shida yangu kichomi. Mume wangu ni kichomi daktari, nisaidie mimi nifanyeje? Mwanaume ile hana dakika, hana sekunde kabisa, ukimwambia subiri hata sekunde 2 baba anakuja, anahisi kama ni miaka 3. Mwanaume jamani, ile amenisumbua. Ninavyokuambia hivi, nimeamka saa 10, nimemdanganya naumwa, nimeondoka nimeenda kwa rafiki yangu ndo nimekuja hapa. Yaani bora tu niandikie hata bed rest, sijui ndo anaita mateno nini, maana hata miezi 6. Jamani daktari, tu mimi nikapumzike.
Kwa hiyo nikusaidieje?
Yaani bora hata angekuwa mwanaume. Kwanza nani mwanaume angekuwa na kifua kama chako hicho daktari, kwani mimi ningehangaika? Sijui hata nimweke grupu gani la wanaume. Sio baharia kusema ni baharia, sijui ni baharia wa chini ya mito, kama mwanaume kakufika kifua kako hivi. Yaani ni usumbufu tu daktari, ndio maana mimi nimeamua kuja kwako. Yaani ni usumbufu. Nimechoka, nisaidie.
Kwa hiyo unanitaka?
Yaani si bora hata angekuwa iko ana kifua kama chako daktari. Mimi hata nisingehangaika kuja kukuomba ushauri hata wala hata kuhangaika na barua hizi za kumpeleka hospitali za kumpelekea. Nisingehangaika na kuja kuomba uniandikie barua. Maana ningekuwa na enjoy kwenye hicho kifua na lala na bembea. Lakini mwenzangu sio mifupa, hata bora hata lile skeleton hilo sio lenye. Ya, nimechoka.
Haya basi, twende nikakusaidie.
Jamani, si bora hata ya mume wangu. Jamani, mwanamke kifua chochote kaa hivi. Si bora hata mume wangu ni mifupa lakini Jamani daktari, nje kuna wabuyu.
Hamna, njoo basi. Wewe si umesema bili mara tatu kwa kutwa, wewe unapata kweli kwa mume wako bwana. Mimi si mara moja tu. Ah.